Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imemtaka mbunge wa Kawe Halima Mdee na mbunge wa Bunda Esther Bulaya kujieleza Januari 21 mwaka 2020 kwa nini dhamana zao zifutwe kutokana na kukiuka masharti ya dhamana. Pia mahakama hiyo imepanga kuwahoji wadhamini wa wabunge hao kuhusu kufutwa kwa dhamana zao. Hatua hiyo inatokana na hoja iliyoibuliwa na wakili wa serikali mkuu Faraja Nchimbi mbele ya hakimu mkazi Thomas Simba, akidai kwamba mbunge Mdee na Bulaya wameonekana wakiwa nje ya mipaka ya Tanzania bila kuwa na kibali. Kutokana na hoja hiyo, hakimu Simba ameahirisha kesi hiyo hadi Januari 21 mwaka 2020 ili wabunge na wadhamini wao wajielezee kuhusu dhamana. Mbali na Bulaya na Mdee, washtakiwa wengine katika kesi hiyo ni mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe, naibu katibu mkuu Zanzibar Salum Mwalimu, mbunge wa Kibamba John Mnyika na mbunge wa Tarime Vijijini John Heche. Wengine ni mbunge wa Iringa Mjini Peter Msigwa, mbunge wa Tarime Mjini Esther Matiko na katibu mkuu wa chama hicho Dr. Vincent Mashinji. Washtakiwa hao kwa pamoja wanakabiliwa na mashtaka 13 ikiwemo la kula njama, kufanya mkusanyiko wenye ghasia, kusababisha hisia za chuki, kushawishi hali ya kutoridhika, uchochezi na kushawishi utendaji jinai kati ya Februari mosi na 16 mwaka 2018 jijini Dar es Salaam. Hizi ni update kutokea Uhondo TV. Jina langu naitwa Fadhili Komba.